Fanya. Mimi nimeinua Lazaro, alikuwa maiti ya siku 4. Kuna kilema nimemwambia tembee, nimetembea juu ya maji, nimeponya watoto wenu, nimefufua wafu wenu. Muniamini kwa kazi hizo. Bwana asifiwe. Kwa kiongozi atapimwa kwa utendaji wa kazi, sio kwa maneno matupu. Mungu abariki sana. Haleluya. Sasa wakati naendelea nikagusia nikasema katika mfumo tuliojiwekea, mchungaji anahitaji kupata viongozi sahihi wa kumsaidia kutimiza maono yake. Bwana asifiwe. Kama mchungaji atakosa watu sahihi, ninaamini atashindwa. Mungu atusaidie sana.
Ulioko mbele yetu ametaja kitu kwamba tulianza kuweka nadhiri mbele za Mungu, tukaweka siku tatu kwa ajili ya kuomba. Na baada ya kuomba siku tatu, nia na mazumuni kwa ajili ya kumpata kiongozi ambaye anaweza akatunza amani yetu na ambaye anaweza akatuweka mahala ambako sisi wa Tanzania tunastahili kuwa. Na tumeomba ili tuweze kupata kiongozi Mungu ambaye atakuwa amemchagua aweze kutuongoza kwa wakati unaofaa na muda ambao ni sahihi.
Leo nimefurahishwa sana na mahubiri ya Mchungaji Kagoma. Amesimama akisisitiza uchaguzi wa mwaka 2020. Tujitahidi kuchagua kiongozi ambaye ni sahihi. Na nimefurahishwa sana, ametamka mambo mengi. Alipokuwa katika maombi alijisikia vizuri kwa ajili ya kusisitiza watu ili waweze kuchagua kiongozi aliye sahihi.
Ninaungana na Mchungaji Kagoma kwa pointi anayoitoa. Tutachagua viongozi walio sahihi ambao watakaosimama katika taifa letu.